Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu, uniongoze.
Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo nakuita, nisikie. Ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo Baba, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu, uniongoze.
Father, we thank you this evening. I respect you tonight, Lord. You are God for the nation. I said thank you tonight. Give a time for the stand for this praise. Do something for our people, Lord. Mandarabos. Rababababos. Oriabos. Shandarabos. Tarabababos.
Niongoze.
Yesu Kristo, Yesu mwenye Nazareti, we mwaminifu wa waaminifu, mkuu wa wakubwa, sema asante jioni ya leo,
Ulisema
sema asante jioni ya leo.
nikuite,
Hakuna Mungu kama wewe,
hivi leo nakuita, nisikie.
kifungua hakuna wa kufunga. Yesu we,
Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu, uniongoze.
Mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu, imba Baba we Yesu Kristo.
Mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
Yes,
Mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu Baba.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia mafuta ya worship. Mungu anasimama au anaikala kwa kuabudu na kusifu. Ndo chakula ya Mungu. Maana ukiabudu vizuri, unaomba mara pili, wimbo wako unapanda kama sauti nyololo, ukafika mbele za Mungu, unaanza kutengeneza mambo juu ya maisha yako.
Amen.
I feel something happening to you tonight.
Hallelujah.
Shatarababo sayamande gloria. Nimeona wa malaika wanashuka wanapanda, wanashuka wanapanda. Ukifungua moyo wako leo, there is something happening to you.
Hallelujah.
Shalamamamande sabababosaya. Ibabababo shandarababades. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Unastahili sifa na abudu. Unastahili kuinuliwa. Unastahili Jehova kuombwa. Tembea nasi Jehova. Ongea nasi Baba. Katika jina lako takatifu Baba. Amen.
Amen.
Na wasalimu nyi wote katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu anijue mahali hapa kwenye mkono wake hivi? Mwenye anijui.
Mwenye hamjui.
Mungu asifiwe. Kuna watatu, wanne, watano. Maana yake kazi ya Mungu iliendelea kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Ningekutana wote wakingali wananijua, kumbe ningewalaumu watumishi wa Mungu kama kazi wameisimamisha. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Meshack au Prophet Meshack. Natoka Burundi kwa Bethany Holy Church CH. Niko Tanzania sahihi. Niko nyumbani kwa wazazi.
Hallelujah.
Sina shida yoyote.
Amen.
Haleluya. Wakati niko naomba, waliniambia kama nafundisha, kaanza uliza Mungu, nawaambia kitu gani wale watu wako Jehova? Mungu akanambia, wewe waambie kwamba upendo wangu haupunguke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu haujapunguka, lakini upendo wa mwanadamu unapunguka anytime. Heri unayetumainia Mungu. Haleluya. Hakuna kizuri kutoka kwa mwanadamu bila Yesu kumtengeneza. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Usishangae wakati mwanadamu na kuahidi kitu hakitimize.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwanadamu anakuahidi kitu hakitimize, usishangae,
Hallelujah.
huo ni mwanadamu.
Ndio.
Lakini wakati ameahidi akatimiza, shangaa. Haleluya. Wakati mwanadamu anaahidi kitu akitimiza, anza kushangaa. Juu kisi wanadamu tunaumbwa kama watu vigeugeu tu. Haleluya.
Kama vinyonga.
Kama
Vinyonga.
vinyonga ndo ya mwanadamu naweza shibama leo sahi anakuambia nakupenda, ukitoka kidogo tu anakuchukia. Mwanadamu naweza kutembea nayo sasa akakwambia kwamba ile nyumba nitaikuuzia, ukitoka naye kidogo tu anageuka. Manake mwanadamu anaumbwa kwa kugeuka. Haleluya. Lakini kuna mwanaume anaitwa Yesu Kristo, huyo hageukage mchana na asubuhi.
Hallelujah. Yes. Leo. Hallelujah.
Haleluya. Na wakati unataka Mungu akutendee, hautamuona macho kwa macho, atapitia kwa mwanadamu tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anataka kutengenezea njia, hatashuka mbinguni, hapana, atashuka kwa mtu amsimame ndani, amwambie tengeneza njia ya ule kijana mpaka afike mahali. Hata anajipanga kugeuka, anamfinya hapo, utafanya utafanya mpaka mwanamume anafanya, mimi Mungu nafanya. Haleluya.
Amen.
Wakati Elia anataka kupanda mbinguni, Elisha alimwambia ngo, baba yako anataka kwenda. Akasema navijua. Akamshindikiza wakati wa kwenda. Elia akamwambia Elisha, mimi nataka nivuke Yordani, bakia hapa. Jua nini? Kale ka kitu kakuji kubana bana vitu na Elia kanamkamata. Haleluya.
Amen.
Elisha kakubali kuvuka Yordani, anaenda naye. Akivuka Yordani akamuuliza, unataka nikufanyie kitu gani? Akamwambia, unataka karama zako mara pili.
Yes.
Wakati Elia akasema, ukiniona naenda utazipata. Elisha naye macho kwa macho anaangalia hivi. Elia juu ana damu ni wachoyo, akaenda na ule mtamana. Wakati Mungu anamuita kufika katikati, malaika akaona, Elia, huyo mtamana wako unaupeleka wapi? Mbona mbinguni hauna kazi yao? Halo.
Hello.
Kuna mtamana Elia alikuwa nao, alifika kwa Yordani akaupiga eko, Yordani ikamwachilia. Haleluya. Mtamana ni hivyo hivyo au kina kingine ile nguo ya juu kama kale kitambara kama mama anaweka hapa kwa mabega.
Koti.
Na Elia alikuwa naye. Wakati alipanda mbinguni akapanda na ile koti. Malaika akamwambia, hiyo koti hapa haina kazi, shusha kwa Elisha, anabakia duniani. Akaamua kuivua, anaishusha chini. Elisha wakati wa kuiona kavua yake akavaa ya Elia. Haleluya. Kufika mbele ya Yordani, Yordani kamuuliza, mbona Elia amepita, wewe utaweza? Akamwambia, mimi nitaweza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Mungu kwetu haupunguke, lakini upendo wa majirani zetu na ndugu zetu unapunguka.
Unaisha kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani amefanya, alitengeneza mambo, kila watu wote wako busy. Halo, mwenye na kazi ako busy, mwenye ana kazi ako busy.
Hello.
Kila mtu yuko busy.
Wote wako busy
Kila mtu yuko busy. Tunakutania, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siku mingi. Asante. Bye. Haleluya. Upendo ukikosekana ndani ya nyumba ya Mungu, hautaupata ndani ya dunia.
kabisa. Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Kama kanisa iko hapa, maana yake kanisa inataka kuumba kisi dunia inapaswa kuwa. Sisi ndo vielelezo vya dunia. Sisi ndo masampo. Haleluya.
Amen.
Shetani alishaona kwamba tukipendana tunafika mbali, tukishikana mkono tutafika mbali, akatunyang'anya upendo.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukakutana mimi na Robinson tunapendana, tukifika madhabahuni hapa, masauti ya kwanza na ya pili vitaenda safi. Tukitoka Robinson kwake, mimi kwangu. Tutaongeza kutania hapa kwa madhabahu, hatujue kama Robinson amekula au pantalo imechanika, hatujue hiyo. Ni hapa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wakristo tukikosa upendo tunakufa.
Kabisa.
Lazima sisi kwa wenyewe tujengane, tufunikiane, tusaidizane kwa vidogo tunavyo, kwa muda mchache tunao, tujuanie hali ya mwenzetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yu hai kurudia, atakuuliza kazi umefanya chini ya jua. Mwenye alifundisha Sunday alisema kwamba wahubiri sio wale wale tu, si wote ni wahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mahali upo kuna watu wanaokoka wako kanisani, wakifika kule mkartie zao, unasikia mama anasema mimi unanijua,
Ndio.
unajua mimi ni nani? Na huyo mama anatoka kanisani hapa mbele alikuwa kwa kudensi mpaka watu jasho natoka. Amina, haleluya, amina, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na nyakati zinafika, mtu wowote ajiangalie kipekee.
Amen.
Eske mimi naokoka au nashindikiza wokovu?
Mhm. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hatuhitaji kujua habari yako ya kule. Wewe jiulize, mimi ni mlokore au nashindikiza walokore? Alo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yu hai kurudia. Kabla hajakuya, kifo kinakuya kila sekonda, watu wanakufa kila sekonda ya watch. Mtu anakufa, mtu anakufa, mtu anakufa. Jua nini wewe upo? Umetoa pesa ngapi kwa Mungu jua kulinda akuache uishi? Unajitoa mara ngapi kwa kanisa? Ulale kwa kanisa, uombe kanisa. Una muda gani ndani ya church? Una kazi gani ndani ya church? Uliza ndugu yangu hapo, una kazi gani ndani ya church? Anakuambia ana kazi gani? Muniulizie tena, je, unanipenda? Anakuambia nakupenda. Muulize kama unanipenda umenitendea nini? Amesema ametenda nini? Mwambie mapenzi bila vitendo ni unafiki.
Haleluya, haleluya. Upendo ni vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Akose chochote tu, aweze kukosa 2000 ya kuuzia soda mtu, mwambie siku mingi sikuone, acha tuchangia kitu kadogo niko nako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tusomee kitabu cha Yohana 15 mstari wa 9 na 10. Wa 9 na siku ngumu. Yohana 15 9 10.
Yohana sura ya 15 mstari wa 9.
Na wa 10 tu.
Biblia inasema, kama vile Baba yangu alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu.
Aha. Yego.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Amri ya upendo ndio kichwa ya maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alitupenda mpaka akawekwa msalabani juu ya na mimi na wewe tukombolewe, maisha yetu yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amina ni ya watu wawili tu? Mwenye aseme amina ni mlozi au mchawi, au watu wawili, hata mchinjie kutowe shingo aseme amina. Maana ukiona mtu mnaikala pembeni aseme amina, anza kuwa na mashaka naye. Halo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Ngokisi mimi nilipendwa na baba yangu nkatimia aliyenituma hapa chini ya dunia, na nyie mupendane, muwe na upendo. Wakati wanaume walipanga kujenga Babeli, walipendana, wakaongea chai moja, wakapanga. Wakati walipanga, wakashikana mkono, wakaanza kujenga Babeli. Akasema tunataka tujenge mpaka tufikie kwenye Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Waliungana wakakuwa kitu kimoja. Watu wote wakaona, wakaanza kuwasupport. Nini? Ni kitu kimoja. Haleluya. Wakajenga Babeli. Ikifika huko, Mungu akaona hawa watu wamekuwa kitu kimoja, walishikana, lazima wanifikie. Acha nigeuze maruga zao. Chenye kinachangana shetani ni watu wako pamoja, ni watu wako na upendo wa dhati, upendo wa matendo. Hao watu shetani akiwaona iko kuzimu, ananungunika, anatafuta kisi ya kuwabomoa, anatafuta kisi ya kuwasambaza. Lakini kama mmeshikana mikono vizuri, hawawezi. Haleluya. Tunahitaji watu wana upendo, watu wanashikamana. Watanzania wakiangalia Bethany Holy Church ya Tanzania wanasema wale watu ni watu wa Mungu, wale watu wanashikana mkono, wale watu wanasaidizana, wale watu ni watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni upendo.
Hallelujah.
Ukitaka kujua mtu yuko na ndani yake pamo Mungu, muangalie kwa matendo ya kanisa.
Hallelujah.
Mtu ana upendo wa Mungu, kazi yote ya kanisa naifanya.
Yes.
Juu halazimishwi, anajua kwamba ni kwa baba yake, anajua kwamba mwenye alimpenda akampatia vyote, ndo anapelekea.
Amen.
Ana ushuhuda, hataki kuambiwa maneno mengi, hapana, anataka kusikia.
Tangazo ya kanisa akishatimize
Kabisa.
Juu ya nini? Anajaa upendo.
Amen.
Angalia mtoto wako akiwa papa, nipatie, nataka juice. Automatically unakuza mfukoni, unauza juice. Si mtoto wako. Na sisi hapa kanisani kwetu ni kwa baba yetu. Hakuna chenye kinaweza kusababisha hatutengeneze kanisa yetu. Juu ya nini? Ni kwetu na tuna upendo wa baba yetu. Mukisi mimi Mungu nina upendo wa baba yangu, mbona nyie muwe na upendo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna haja ya kuongea injili sana, tusome Biblia. Matendo yetu ya upendo ataambia watu injili ya Mungu kabla hatujafungua Biblia. Kwa nini? Biblia iko ndani mwetu. Mimi na huyu mzee tunashikana mkono, tunapendana, tunaenda fasi moja, tunasaidizana. Watu wanatuangalia, wanasema hawa watu wanaombea wapi?
Oh yeah.
Upendo wao mbona sio wa kawaida? Undugu wao watu ni undugu gani? Banaanza kutafutisha hiyo undugu. Wakati wanatafutisha, nawaambia hawa watu wanaombea Bethany Holy Church huko, wale watu wa kule fasi wanapendana mno.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo njia watu watatufuata, hawatatuambia, hawatatuuliza mno. Wataona ile siku ya Sunday tunaenda kanisani, wanakuwa nyuma yetu polepole, tunaenda wanakuya, tunaenda wanakuya, tunaambia tunaikaa nao wanaikala. Wageni wako hapa, kwa tuko hapa. Tuambie ni nani aliwaalika? Hakuna. Tumeona kisi hao watu wanaishi naye, tuliona kisi hao watu wanaongea, tuliona kisi hao watu wanavaa, ikatufuata tuwafuate kwenye wanaombea. Ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na nyakati zinatimia, kila mtu ajulikane, we ni wa Kristo au ni wa shetani, we ni mlokole au ni muongo. Nisikize nikwambie, simama vizuri, watu wajue we ni nani.
Amen. Hallelujah.
Juu watu washaanza changanyikiwa, we ni mlokole au si yeye? Maisha changanyikiwa. Acha kuchanganya watu, simama kwa imara, sema mimi ni Mkristo, mvua inyeshe sinyeshe, mimi ni Mkristo. Kazi onekane sionekane, mimi ni Mkristo. Biashara visiende viende, mimi ni Mkristo. Nisikize nikwambie, nguo sionekane, mimi ni Mkristo. Acha Mungu akutetee, acha Mungu akupiganie. Anajua mahali vyako viko. Haleluya! Ukimpenda Mungu na atakupenda. Ukipendwa na Mungu mambo yote yataenda sawa. Haleluya, haleluya. Matendo yako atalipwa mbele za Mungu. Matendo umetenda, awe mazuri atalipwa, awe mabaya utayavuna we mwenyewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shabanaga mtu ndo chenye atavuna. Kuna watu wanataka pesa na wakati wanaomba pesa kanisani hawazitoe. Ukitaka Mungu akubariki kwa fedha, anza kuzitoa. Patia ndugu yako, patia jirani, patia ule kisu na wapatia, ndo kisi Mungu anakuandikia, anakuandikia, anakuandikia. Ukitaka kupanda kwa kiroho, uanze kuona mambo mengi, kuya kwa magoti, anza kufunga, anza kuomba, Anza omba, soma neno la Mungu. Hapo Mungu ataenda na kufungua macho, unaanza kuona mbinguni, unaanza kuona vya ule na ule. Juu ya nini? Umetafuta uso wa Mungu na uso wa Mungu unauona. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani vyote viko. Ukitaka baraka iko, ukitaka laana iko. Halo. Kuna watu wameikala kanisani ni kurudisha watu nyuma tu, wanaikala tu. Palikuwa mgeni. Alo, mgeni uko sawa hapo na kumpajua hii si kanisa, na hapa tumekufa sisi, tuko hapa ni Mungu tu. Ule mtu anaanza kufa na woga, sitarudia, sitarudia. Alo, kuna wengine wanakuja kanisani tena wanaona mzangini mangini maviwanja huko vyenye vya muziki vya klabu. Tulikukosa kanisani na klabu imekukosa. Maana yake shetani amekukosa mwenyewe na Yesu amekukosa. Wewe ni wa nani? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Mose wakati Mungu alimuita alimwambia Mose, simama uende kuchukua watoto wangu Egypt. Mose akamwambia mimi sijue kusema. Haujui? Sijue kusema. Mimi na begea na begea, sio no kubegea. Na kigugumizi ndio. Mimi niko na kigugumizi. Lakini niko tayari kwenda kwa ndio. Nitakupa. Uko na nini? Niko na fimbo. Akasema hiyo fimbo itakusemea. Haleluya. Shida ya Mungu, wewe mwambie Mungu mimi niko tayari, pengine najijua. Haleluya. Si wote hapa natujua. Pastor anaweza kushinda kutujua. Juu ya nini? Tunaonana muda mdogo na tunakuwa si wote ni aime mais blanc, croiser les blancs. Hakuna question hapa. Ndukuja na wahubiria dakika saa moja tu tunaenda kwetu. Manake hula hawezi kuwajua, lakini Mungu anatujua tu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tuwe na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Ibyahishuriwe Yohana ni Ufunuo wa Yohana. Aha, naanza kuona Kiswahili sasa kiko tofauti. Ufunuo wa Yohana 22:12 mpaka 14. Ufunuo wa Yohana 22:12 mpaka 14.
Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Aha.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Yego.
Mstari wa 14. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Na kila mtu anapendaye
uongo na kuufanya.
Uliza ndugu yangu, haujawahi kuongea uongo kwa mtu? Uliza ndugu yangu, mwangalie kwa macho. Haleluya.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuja kulipa mtu kwa kazi aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko muimbaji, imba vizuri, juu wakati unafika Mungu alipe mtu kwa kazi aliyofanya. Kama ni muombaji, omba vizuri, vijulikane kama wewe ni muombaji. Kama ni msema injili ya Masia, ongea, ambia watu kwamba Yesu yu hai kurudi, baache dhambi zao, waokoke, babadilike, baingie ndani ya kanisa. Kila mtu kwa kazi yake asimame yeye vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama ni mchawi, vifanye vizuri watu wakujui. Kama wewe ni malaya, vaa tujue, tukuuzie. Haleluya. Kuna vitu hivi kwa kanisani, wanamke wanavaa kama wamalaya, wanakuwa wanavaa nguo unapatikana hapa. Anakuja kuimba anashusha shusha hivi. Ni nani kwa mimi ivae? Hapa ni nyumba ya Mungu. Haleluya. Jieneze. Akisha kuwa waambie Mungu, kazi umenituma kufanya, naifanya kwa bidii, naifanya kwa moyo mkunjufu, naifanya mpaka kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kila umoja asimame kwa zamu yake. Siku ziko mbaya wa ndugu. Wokovu naenda badilika badilika. Bishop, nilikuwa kwa mkutano Kampala. Pastor anatoka madhabahuni, anachukua mwanamke mkanisa naenda kulala naye. Live, no problem. Na kanisa watu maelfu hawaongee. Ukileta mambo ya kusema ngo ni muokoke, Yesu anarudia na kuambia hiyo injili isha tupa muda. Leo ni pokea gari, pokea mume, chukua visa, panda wende, vinaishia hapo. Lakini Dr. Mathayo alisema vizuri. Matthew 6:3. Matthew 6:33. Alisema vizuri, heri mfuate ufalme wa mbingu, vingine vyote ni nyongezo. Watu wengi wanasimama kwa nyongezo. Ni nyongezo, sivyo hivyo? Haleluya. Tawasomea sikie.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Haleluya. Wewe okoka vizuri, tafuta ufalme wa mbingu, angalia chenye mbingu inasema juu ya maisha yako. Akisha Mungu ataangalia moyo wako kisi huko, akiona kwamba wewe uko sawa, unastahili kupata gari, atakupa. Akiona stahili kupata nyumba, ataikupa. Akiona stahili kwenda nje, atafungua milango. Akiona stahili ndoa, ataikupa. Chenye Mungu anatutengenezea mbingu, anaona kwamba tunakistahili kukipata.